Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So Prezzo, nimefika sasa ndani ya ofisi mpya. Nilikuwa kule Roysambu, lakini sasa tumekuja hapa Utawala. Kitu ya kwanza namshukuru Mungu juu naona anaendelea kuniinua polepole. Kwanza tuingia hapo YouTube, subscribe my channel ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow pale. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Ingia pale website ni Prezzo Logistic Mouldings, ndio kwanza website itakupea direction uone mahali tunakuja, unafuata tu hiyo pini na kuleta vizuri hapa nini Utawala. Na pia tuko pale ofisi ndio hii. Na kitu ya kwanza sahii hata ndio nimekuja kuona venye watu wanaendelea, kwa hizi vitu zilikuwa zinanunuliwa nikiwa Mombasa. Niko na kijana wangu pale, manager wangu anaitwa Joseph Ibuka. Pia unaweza ingia social media umfollow pale, ndio sasa atakuwa kwa hiyo ofisi yangu utampata. Na huyo kijana tulijuana na yeye, sasa tuko na 7 years, na nilijuana na yeye akiwa campus side za Murang'a, na tunaendelea na yeye. Naona wifi wameweka, naona kuna reception desk hapa hivi. Eh? Hapa utakuwa unakaa hapa, una wait pale reception ndio uhudumiwe. Client anakuja anakaa mahali pazuri. Na sasa hii ndio tumeanza kuleta vitu, hata kuna vitu hatujaleta. Kuna banner itakuwa tunaweka pale nje, itakuwa imeandikwa Prezzo Logistic Mouldings, transforming your home to a palace. So itakuwa pale nje. Watu wa Utawala, kama unajua Muthokinju mahali iko, tutakuwa juu yao. Utaona mbana yao, Muthokinju wako pale chini, sisi tuko hapo juu. Watu wa Shooters na Nila Baby tuko hapo katikati. Utakuwa mnaona hiyo bana yetu ya Prezzo Logistic Mouldings usiku itakuwa inawaka. So naona wifi hapa iliwekwa na tena hebu kwanza nikuje hapa, naona hapa mambo iko sawa. Ha? Naona mambo hapa iko sawa, eh? Hebu njoo, njoo, hebu kuja, kuja, kuja. Nenda naona this side, eh? Nataka waone. Nataka waone. Naona hapa nyumba tusha hii hapa, naona nyumba zimejaa, ha? Hapa naona nyumba zimejaa kabisa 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 kabisa. Wengi wanajua hii nyumba tumefanya molding pale. Naona kila kitu ndio tunaendelea saa hii na mambo iko sawa. Naona nyumba zimejaa hapa. Unaona kazi yetu hii ni kazi mzuri. Hata client akikuja hapa utakuwa unaonyeshwa kazi zetu na unafurahia. Tangu nianze molding, venye nilianza molding na saa hii mahali nimefika, hiyo picha zote tumeweka hapa, zote ziko hapo. Mi sijaipoteza picha hata moja. Kwa hivyo mkuja hapa Utawala, nimeweka ofisi hapo. Wacha tutembee. Ati imagine wanafikiri hii ni moja. No, nenda the other side kule ndio niwaonyeshe. Simama pale. Simama hapo ni kuna ka kitchen pale. Naona client hata wakikuja, ha? Client hata akikuja akihisi njaa pale, tunakuwa tunamwekea kahawa, tunaweza mpikia tumatumbo anakula, lakini kahawa ndio itakuwa kwa wingi. So mtapata kahawa, tunawawekea kahawa, na ukitaka kitu ya kukunywa, kukula na hiyo kahawa, kuja na mkate, kahawa utapata. Pia hii ukuta yote, no? Kuna jamaa anaendelea kudesign kutoka kwa ile kona mpaka ile kona. Hii yote tutakuwa tumeweka bana ya manyumba. Manyumba hapa itakuwa 400 na hata si 400, 1,000 na kitu. Kwa zile nyumba nimefanya hapa Kenya ni mingi sana. Utakuwa unapata ya Prezzo Logistic Mouldings, ya Runda, ya Karen, ya Kisii, ya wapi, zote zitakuwa zimejaa kwa hii ukuta. Kwa hivyo ukifika utafika mahali pazuri sana. Tuendelee na kutembea sasa waone. Najua watu wanaweza sema ni single room, si single room, joo. Pia hapo kuna choo, choo iko hapo. Ah, yeah. Hapa ndio kwa boss sasa. Ukifika hapa umefika mahali pazuri. Naona kuna laptop pale. Nikiangalia naona kazi yangu hapa hata iko ready. So unaona tu Prezzo Logistic Mouldings. Tunafanya kazi mzuri. Pia hapa tunaweka tu picha kidogo, ndio hata ukifika kwa hiyo ofisi utakuwa unafurahia. Tunataka kupamba, waonyeshe wifi pia iko, eh? Viti ziko, ndio tumeanza na kuna vitu zingine next week. Next week kuna vitu zitakuwa zinakuja, ndio kwa ukuta sasa. Ndio nimeanza before, mtaona after. Before ndio mzuri kuliko kuona after. Ndio ile mambo tumeanza. Kuna laptop hapa, kuna nini kule kwa reception pia laptop. Naona mambo iko sawa hapa, ni kazi.
Ukifika hapo kwa Prezzo, kama hii ndio sasa mahali pangu pa boss, eh? Hapa ni mahali pazuri, so mnaweza watu wa Utawala, hata ukitoka Mombasa ukituhitaji, tumefungua ofisi hapa Utawala, Prezzo Logistic Mouldings. Nataka pia niinue vijana, pia clients mlete kazi. Kitu ya kwanza, huu ndio fundi ya kwanza dunia mzima kufungua ofisi. Si mnajua mafundi wa ukiambia fundi kufungua ofisi hiyo ni gori, lakini huyu ndio fundi ya kwanza kufungua ofisi mahali mtakuwa mnatupata clients. Na kama hapo Utawala nimefanya kazi sana, na kuna client wamekuwa akiniuliza, "Prezzo, ofisi yako iko wapi?" Watu wanatoka diaspora, wazungu. Kuna kazi inaendelea yangu pale Kitui, au wazungu walinipigia simu, uzuri walienda website wakapata kazi yangu ni mzuri, lakini kitu ya kwanza walikuwa wanataka wakuja kwa ofisi. Ofisi kitu ya kwanza inakusaidia client wa kuamini. Ukiwa na ofisi client wanakuamini. Kwa kitu ya kwanza kama ni client akifika hapa tu namuonyesha tu zile kazi nimefanya YouTube, anaona zile kazi tumefanya Kenya mzima, unaniona pale, eh? Unaona ile kazi tumefanya hapa Prezzo Logistic Mouldings. Pia hata laptop inakusaidia vitu yako hata ukiweka hapa isipotee. Cause hata ukiangalia hizo zile picha zote nimefanya kazi Kenya mzima, tumeweka kwa laptop zote zimejaa hapo. Kwa hivyo client ni kukuja anaona, na uzuri wetu sisi wana team Prezzo, kama ni molding, nyumba zote zenye tumefanya molding, hakuna molding tunarudia kwa nyumba ingine. Kila nyumba tunawekanga molding kulingana na venye imejengwa, na mnaona kazi ni mzuri. Support huyu kijana na kazi. Huyu kijana anataka kusupport vijana wale wako pale chini awainue. Na kitu kwanza mi natumia talent, na talent watu wamekuwa wamechukia sana pia kazi ya mjengo, lakini kazi ya mjengo ndio imenifikisha mahali nimefika. Kazi ya mjengo ndio imefanya nifungue ofisi, na nimekuambia kuona fundi amejitahidi akakufungua ofisi si rahisi, na mnajua si mafundi wengi, mafundi by the way wanachukiwa, watu wanachukia mafundi, lakini hizi nyumba zote hizi ni mafundi wamejenga. Kwa hivyo mafundi, watu wanaweza sema mafundi hawajasoma, lakini mafundi wamesoma sana, na ndio maana nimewambia mi nimeona nifungue ofisi. Kuna ile trust. Unajua mtu akiwa na ofisi, hata client akikuja hapa akikalia hiyo kiti, anazunguka tu akinini. So client unapata akikuja, hiyo ni kiti ya boss, anafika hivi namwambia keti hapa, mi ni keti pale, eh. Anakuja tu anaketi mahali pazuri. Hata Ruto anaketi kiti kama hiyo, akitaka kuzunguka anazunguka hivi, anatoka anaenda, si kuweka viti za plastic. Ndio maana na pia vitu zangu nitakuwa tunasonga nyuma ha? Hapo ni kwa ofisi, naangalia tu vitu zangu hapo zimewekwa, narudi naweka hapo. Nikitaka kukaribia laptop nakuja. So ni mahali pazuri. Prezzo hapa amejikaza. Kwa hivyo msubscribe my channel ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Pia mwingie pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, mnifollow. TikTok ni Prezzo Logistic, mnifollow. Ukienda sasa website yangu utaona picha, utaona wale watu wako pale wametusupport, mtaona zile kazi tumefanya pale. Kwa hivyo tumefanya kazi mzuri na tumetembea na kazi yetu ni countrywide. Leteni kazi tuwafanyie clients wangu wale wako Kenya, wale wako diaspora, mafans wangu tunawapenda sana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu wapi? Mungu mbele. Nikiangalia ile kazi na mahali Mungu amenifikisha, hata angalia kazi hapa naona ni kitu kizuri sana, pia nafurahia sana. Thank you. Bye bye, tunawapenda sana.